La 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 la.
Wakati na release EP yangu, watu wakanambia, waandishi wakaniuliza kwamba Chege, tunasikia uongei na Fela. Nikamwambia hizi mic zenu mlizoziweka hapa mbele zinashika sauti, kwa sababu mimi ni translator, lazima nikujibu hata uulize nini. Hizi mic zinajibu, zinapokea sauti, zinapokea hizi, basi subirini. Nikapiga namba ya Fela, nikamweka loudspeaker, afu nikamwambia bwana, hapa nimezungukwa na waandishi wa habari bwana. Na wanachodai wao wanasema mimi siongeleshani na wewe. Una lipi la kuambia? Basi wakatiririka nayo, wakatiririka nayo, wakamalizana naye, wakakosa cha kuniuliza. Sasa kwa sababu watu ambao tunaongea nao sasa hivi hawakuwepo na hawajasikia hiyo taarifa, maybe mimi na Fela hatuna tatizo. Ndio maana juzi leo nimeposti, kuna posti yangu moja nimemposti Fela na Tale, nikasema kwamba pamoja na majukumu yao mazito hawajawahi kuniacha. Pamoja na ubunge, udiwani, kusimamia watu tofauti tofauti, lakini sijawahi kufanya kazi isipewe nguvu na wazee. Mpaka mimi naenda kufanya press Serena pale, ni nguvu ya Babu Tale, ukiachana na Fela kwanza. Ni nguvu ya Babu Tale. Ningekuwa na matatizo na Fela, siamini kama angeweza kupokea simu na kuongea mbele ya waandishi wa habari na kuwafafanulia kilichokuwa kweli. Kwa hiyo kwa upande wa Fela na Tale sina tatizo, na huwa sisiti kuomba msaada kwao, na hawajawahi kunitupa kwenye kuhakikisha nini kinatakiwa kiwe. Leo yenyewe asubuhi Mkubwa Fela ametoka kunipigia, kuna show sijui Bukoba, Kasibante Radio sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni habari za uongo kuhusiana na Diamond. Ni zile misunderstandings zinaitwa zile. Unajua mimi naweza nikaongea kitu alafu yule pale dada akakisikia alafu akaja kuhadisia wewe, Chege kasema niko track 1 2 3. Chege 1 what what what. Alafu wewe kwa sababu umefikishiwa na mtu wako ambaye unakaa naye hapa redioni, unaamini, unakaa kwenye mic unaongea, lakini mimi sasa ndo natakiwa niwe na akili. Mimi nikija kureact kwako wakati mimi na uhakika wewe umeambiwa na hujaniuliza, mimi ndo nakuwa mjinga. Kwa hiyo sikuwa mjinga, nilielewa. Mtu amesikia maneno akayapeleka kwa mtu, alafu mtu akayapokea kama alivyopokea. Sio kosa lake. Pale kosa ni misunderstanding tu, kutouliza, kutokutaka kujua ni kweli ilikuwa hivi au haikuwa hivi, au kama ilikuwa hivi ilikuwaje kwaje. Kwa kifupi ni kutokuelewa nilichokuwa nakiongea. Unajua hamna kitu kibaya kama hizi kamera na mic. Hapa ujue mimi ninavyoongea niko straight kabisa. Lakini watu wanaweza kapindua meza nikaonekana mimi nilisema siongeleshani na Fela. Kumbe nimesema tu, watu walisema siongeleshani na Fela. Ikachukuliwa tu siongeleshani na Fela basi. Hayo ndo matatizo yaliyotokea. Mimi sina tatizo lolote, ndio maana unaniona kwenye matamasha nipo, na tarehe 30 nitakuwepo vile vile. Aha.
La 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 la